Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, nam tunaendelea na darasa yetu ya lugha ya kitabu chetu hiki Almumtaz fi alhiwarat alyawmiyya lighairi an-natiqina bil arabiyya. Leo tupo katika darasa nambari 2, ad-darsu thani, somo la pili, al-ashkalu maumbo. Al-ashkalu maumbo. Alhiwaru alawwal, mazungumzo ya kwanza. Undhur wastami' wa'id. Almudarris, mwalimu anasema, ya abnai, enyi watoto zangu, sanatahaddathu alyawma anil ashkal, tutazungumzia leo kuhusu maumbo. Atulabu, wanafunzi, hasanan, ni vizuri. Almudarris anasema, ma shaklu litar, ni lipi umbo la tufe? Ili ni alitar, tufe hilo. Atulabu anasema shakluhu mustadirun, umbo lake ni la mduara. Almudarris anasema ahsantum, asanteni. Wama shaklu sabur, ni lipi umbo la ubao? Tulabu, wanafunzi anasema mustatilun, ila mstatili. Almudarris asabtum, mmepatia. Wama shaklu albayt, na ni lipi umbo la yai? Tulab baydawin, ni umbo la yai. Baydawin ni umbo la ovo, au jina lingine naita umbo la ovo, ndio hilo la yai. Almudarris anasema mumtazun, ni vizuri. Wama shaklu sunduq, na ni lipi umbo la sanduku? Atulabu, wanafunzi, murabbaun, ni mraba. Rasama almudarris ala sabura, amechora mwalimu juu ya ubao, amechora picha hii ala sabura, juu ya ubao. Almudarris anasema wama shaklu hadha, ni lipi umbo la hii? Altulab muthallath, ni pembe tatu. Walmudarris anasema ahsantum, asanteni, qad araftum alashkala kullaha, kwa hakika mmeyafahamu maumbo yote. Fil matbakh, jikoni. Fil matbakh, jikoni, anasema katika jiko. Almatbakh ni ile sehemu ya kupikia jikoni. Sema hadha matbakhu almat'am, hili ni jiko la mgawani. Matbakh ni ile sehemu ya kupikia, naita jikoni, kifupisha nasema jiko. Fihi, ndani yake, maida, kuna meza, murabba ya mraba, wa alaiha suhunun, na juu yake kuna sahani, wa akwabu na glasi, wa manadil na tishu. Assuhunu mustadiratun, sahani ni za mduara, wal akwabu mustuania, na glasi ni za silinda, umbo la silinda. Wal akwab, na glasi, ustuania, ni zenye umbo la silinda. Wal manadil, na tishu, muthallath, ni umbo la pembe tatu. Fi zawiyati almatbakh, na katika kona ya jiko, thallajatun, kuna friji, kabiratun, kubwa, fiha, ndani yake, anwa'un min al-at'ima, kuna aina nyingi au kuna aina mbalimbali ya vyakula. Minha, miongoni mwao, tamatim, nyanya, wa baydun, na yai, wa jubnun, na jubni. Shaklu tamatim, umbo la nyanya, kurawiyun, ni umbo la mpira, wa shaklu albayd baydawiyun, na umbo la yai ni umbo la ovo, ambao ndio hilo hilo la yai. Wa amma aljubnu, amma jubni, fahuwa haramiyu ashakli, ni lenye umbo la paramidi. Jubni na umbo ya paramidi. Wa bijanibi thalaja, na pembezoni mwa friji, furnun, kuna jiko, wa huwa mukaab, na ni lenye umbo la pande sita zilizo sawa, au wanaita nyingine cube, umbo la cube. Hadha matbakhu mat'ami, hili ni jiko la mgawa wangu. Almufradatu, misamiati. Sudasiyu al-adla, umbo la pembe sita. Mukhammas, umbo la pembe tano. Baydawiyun, umbo la yai, umbo la ovo. Shibuhu almunharif, umbo la trapeza. Muthallathun, umbo la pembe tatu. Mustatilun, mustatili. Murabbaun, mraba. Dairatun, mduara. Ustuwaniyun, umbo la silinda. Ustuwaniyun, umbo la silinda. Kurawiyun, umbo la mpira. Mutawazi al-adla, umbo la parallelogram, wenyewe analiita umbo la parallelogram. Muayyan, umbo la almasi, unaita umbo la almasi. Mukaabun, umbo la pande sita zilizo sawa, au wengine anaita umbo la kiubu, umbo la kiubu. Maushurun, umbo la prism. Maushurun, umbo la prism. Haramun, umbo la paramidi. Haramun, umbo la paramidi. Makhrutun, umbo la koni. Makhrutun, umbo la koni. Mutawazi almustatilat, wenyewe wanaliita umbo la parallelepiped ya mstatili. Mutawazi almustatilat naita umbo la parallelepiped ya mstatili. Kwa hiyo ni majina ya maumbo. Kwa wale ambao waliosoma mashuleni kusoma maumbo watayafahamu zaidi Kiswahili chake, maana Kiswahili kidogo kina changamoto kutokana na ufinyu wa lugha yake.
Naam, insha Allah taala shiyaba. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.